Ni siku ya tatu upo katika ziara ya mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya kwanza umefanya kazi kubwa ya kufunga wiki ya maji, na jana tulikuwa Magomeni Kota kuzindua nyumba, na leo uko hapa katika uzinduzi wa daraja. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya.
Napiga nani moja huku alafu nasogea mbele. Wote una nani kwa wapi?
Unaifanya hii kazi ya miradi hii mikubwa pia katika kazi za mwaka mmoja toka uwe rais wa nchi hii. Kwa kweli tumeyasema mengi, na hasa la leo pia ni kazi kubwa sana ambayo unaifanya chini ya usimamizi wako kukamilisha kazi hii ya daraja hili la Tanzanite ambalo limetajwa kwenye ilani toka awamu zilizopita, kaja awamu ya tano, lakini tunakupongeza wewe Mheshimiwa Rais. Pia Dar es Salaam tutafaidika na mradi wa maji taka bilioni 200 kwa ajili ya mradi wa maji taka unaoenda kujengwa Buguruni. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kwa maana hiyo tunaendelea kupongeza kwa sababu sisi Dar es Salaam ndo tuko kwenye ziara, na niseme hapa tunaendelea kupongeza kwa sababu leo Dar es Salaam wananchi hawa wamekula Christmas kwa furaha na raha, hawajasumbuliwa, watoto wao wameenda shule bila michango yoyote. Ni kutokana na ubunifu wako na mahusiano mazuri ya kukopa fedha zisizo na masharti. Tumejenga madarasa 748 katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama hivi vitu vyote tunavipata kutokana na safari zako, umekuwa Dubai, tunapata wawekezaji. Sisi Rais, ni kwa mahusiano hayo hayo mkoa wa Dar es Salaam unafaidika na mradi wa mwendo kasi unaogharimu bilioni 234 na kwa taarifa tu umefikia asilimia 51. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako na usimamizi wako, barabara ya Kimara Kibaha inayogharimu bilioni 219 imefikia asilimia 82. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nasema haya kwa Dar es Salaam kwa sababu tumeyaona, maana mtu unaweza ukasikia, tumeyaona. Barabara ya Moroko Mwenge ulioizindua imekamilika, ni kutokana na usimamizi wako makini. Mheshimiwa Rais, bandari ya Dar es Salaam umetoa fedha bilioni 30, ile barabara ya njia nne sasa inakamilika, na hii inaenda kufungua bandari yetu na kuondoa kero ya magari na msongamano. Hongera sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, fedha za TARURA zimeongezeka katika mkoa wa Dar es Salaam. Miradi mbalimbali inaendelea sasa. TANROADS wanaendelea na miradi mbalimbali sasa. Leo tuko hapa tunakupongeza kwa kazi hizi. Mheshimiwa Rais, niwe radhi na mimi naombi na hao watakuwa mashahidi wangu. Mambo mengine Mheshimiwa Rais inabidi usemewe, huwezi kujisemea wewe mwenyewe. Sasa hivi tuko kwenye anwani za makazi. Mitaa inatajwa kwa sababu ya sifa na historia ya watu walioko katika ile mitaa. Unasikia huu utakuwa mtaa wa Makala, huu utakuwa mtaa wa Lubigija, utakuwa sijui wa Mea, sijui wa nani, kwa sababu watu wanasema, wanawasemea. Sisi Dar es Salaam tumeangalia Mheshimiwa Rais kwa kazi hizi nzuri anazozifanya, hatumuoni kwenye daraja lolote, hatumuoni kwenye kitu chochote kikubwa akipewa jina Samia Suluhu Hassan. Leo tuko Tanzania, kuna watu wamepewa madaraja kama akina Kijazi kwa sifa kubwa walivyofanya katika Wizara ya Ujenzi, akina Mfugale. Mimi ni mshawishi kaka yangu Profesa, hii miradi iliyobaki hapa Dar es Salaam ikiwemo kwa mfano pale SGR ile station ikizinduliwa, Tafute tuweke jina lako na wewe uwekwe katika kumbukumbu kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Tunaenda Chang'ombe pale kuna flyover, tunaenda Kilwa Road, tutaweka majina gani? Sisi tunataka tukulipe Dar es Salaam kwa kumbukumbu na kazi nzuri unayoifanya. Usiposemewa basi mambo yataenda. Si mimi nimechokoza, na Dar es Salaam tunataka kukuweka katika kumbukumbu, na naamini ombi hili. Nani jamani, mnakubaliana na mimi jamani huko? Na sisi Mama Samia Suluhu awepo. Kwa hiyo naamini kabisa kaka Profesa Mbarawa amelinoti hilo, na sisi tunaendelea kuwashawishi ili na wewe uingie katika vitabu vizuri vya kumbukumbu kwa mambo mazuri uliyowafanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Asanteni sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu hizo za ukaribisho, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Balozi Injinia Aisha Salum Amul, naomba nifanye kwa ufupi sana utambulisho wa viongozi ambao amewaalika katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, nimtambulishe Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Pamoja naye naomba niwatambulishe wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Bi Yong Yang Jo, mwakilishi wa benki ya Exim Korea Kusini nchini Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wabunge wote mlioko katika hafla hii. Naomba msimame. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Bwana Ludovick Nduhiye, naibu katibu mkuu ujenzi. Asante. Naomba Mheshimiwa Rais niwatambulishe kundi la wake wa viongozi linaitwa Millennium Women Group likiongozwa na Mama Zakia Bilali wako pale, Mama Tunu Pinda, Mama Asina Kawawa na Mama Marina Ibrahim Juma. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wenye viti wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wako pale, naomba wasimame wenye viti wote wa taasisi. Asante. Naomba niwatambulishe watendaji wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na Injinia Rogatus Hussein Matimila, mtendaji mkuu wa TANROADS. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waheshimiwa mabalozi wastaafu walioko, naomba wasimame. Asante sana Balozi Masilingi. Naomba niwatambulishe makatibu wakuu wastaafu walioko. Asante sana. Naomba niwatambulishe wenye viti wa bodi wastaafu wakiongozwa na Dr. Nyahoro, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya TANROADS, na Mama Hawa Manga. Naomba niwatambulishe watendaji wa serikali wastaafu wote walioko, naomba wasimame. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wakuu wa taasisi mbalimbali walioko. Wakuu wote wa taasisi mliofika, naomba msimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wawakilishi wa makandarasi wa mradi ambao ni GS Engineering and Construction Corporation kutoka Korea ya Kusini, naomba wasimame.
Kidogo nitakwenda wapi mjomba? Hakuna njia hapa baba, hakuna njia babu.
Niwatambulishe China Railway Major Bridge Engineering Group.
Asante.
Asante. Naomba niwatambulishe wawakilishi wa China Railway Service Group Company Limited. Mheshimiwa Rais, naomba pia niwatambulishe wawakilishi wa wasimamizi wa mradi ambao ni Yoshin Engineering Corporation kutoka Korea. Naomba msimame. Naomba pia niwatambulishe Afrisa Consulting Limited kutoka Tanzania. Naomba wawakilishi msimame.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba niwatambulishe waandishi wa habari wa vyombo vyote walioko katika eneo hili. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya utambulisho huo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimwalike Injinia Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS, aweze kutoa taarifa ya mradi huu wa daraja la Tanzanite. Mtendaji mkuu, karibu sana.
Hiyo ndio sio poa. Sorry.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima ninaomba kutoa taarifa ya ujenzi wa daraja la Tanzanite kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, kufuatia msongamano mkubwa wa magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, hususan katika daraja la zamani la Selander, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kutatua changamoto ya msongamano, ambapo kampuni ya Kyongdong kutoka Jamhuri ya Korea ilipewa jukumu la kufanya upembuzi yakinifu, yani feasibility study, na kampuni ya Yushin Engineering Corporation nayo kutoka Jamhuri ya Korea ikishirikiana na Afrisa Consulting Limited ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakati huo mwaka 2017 kiasi cha magari yaliyokuwa yanapita kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi kwa siku ulikuwa ni wastani wa magari 52,000. Mheshimiwa Rais, kutokana na ukuaji wa jiji la Dar es Salaam na ongezeko la idadi ya watu, katika sera ya usafirishaji na mpango kabambe wa mfumo wa uendelezaji wa usafiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Transport Policy and System Development Master Plan iliyokuwa imeandaliwa na JICA wakishirikiana na Dar es Salaam City Council mwaka 2008, ilipendekezwa kujenga barabara mpya kuondoa msongamano wa magari. Kama sehemu ya mpango kabambe huo, serikali iliamua kujenga daraja la Tanzanite. Aidha, daraja hili pia limo kwenye ilani ya chama tawala kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2015 na 2020 kwa ajili ya kuanza ujenzi, yani mwaka 2015 ilikuwa kwa ajili ya kuanza ujenzi na ya 2020 ilikuwa sasa kukamilisha ujenzi na daraja hili limekamilika. Mheshimiwa Rais, daraja la Tanzanite limejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha za mkopo nafuu kiasi cha dola za Marekani milioni 123,032 kutoka Export Import, yani Exim Bank ya Jamhuri ya Korea kupitia shirika la maendeleo ya kiuchumi, mfuko wa shirika la kimaendeleo ya uchumi ya ECDF la kutoka Korea. Serikali ilitiliana saini ya makubaliano ya mkopo na benki ya Exim ya Korea Kusini mwaka 2015 Septemba. Kuhusu usanifu na usimamizi wa mradi, Mheshimiwa Rais, baada ya upembuzi yakinifu kukamilika na kuonekana kuwa daraja la Tanzanite linahitajika kujengwa, usanifu wa kina Detailed Engineering Design ulianza ambapo kuhusu zabuni ya kazi za ujenzi. Mkandarasi aliyejenga daraja ni kampuni inayoitwa GS Engineering Corporation kutoka Jamhuri ya Korea kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 107,379,006 na senti 46 sawa na shilingi bilioni 243 7 na milioni 750 344 na 664. Muda wa utekelezaji wa mradi ikishirikiana na Afrisa Consulting Limited ya Tanzania kwa gharama ya dola za Marekani milioni 3,402,560 sawa na shilingi bilioni 7 na milioni 723 811,200. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wa daraja hili kulikuwa na ushirikishwaji wa wazawa ambao walishiriki kikamilifu kwenye ujenzi wa daraja hili. Wakati wa utekelezaji wa mradi, ajira za wafanyakazi zilifikia jumla ya 960. Kati ya hizo asilimia 92 sawa na ajira 886 zilikuwa ni kwa wazawa na asilimia 8 sawa na ajira 74 ilikuwa ni kwa wataalamu kutoka nje ya Tanzania.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawapongeza vijana hawa wa Chuo cha Utumishi wa Umma. Asante sana Mheshimiwa Rais. Katika moja ya mistari ya Biblia Sema kushukuru ni vema kwa kila jambo na kushukuru kwa kila kile ulichokipata. Historia yako leo imeandikwa katika vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kutolewa mapema ili kutekeleza miradi ya makandarasi. Lakini kwa sasa tunazo taarifa kwamba kupitia Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Fedha, sasa tatizo hilo limeondoka, watu wanaweza kupata ruhusa ya kuendelea kufanya miradi hii katika muda wa siku 5 mpaka 10. Hii ni hatua kubwa sana ya maendeleo, na leo miradi haikwami tena. Maana yake bunge lilivyokuwa linashauri na serikali yako ni sikivu, imesikia, na kwa hili inaonyesha namna ambavyo kuna dhamira dhati kwa ajili ya Watanzania. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tunapozunguka huko wananchi wanakutakia heri, wanakutakia afya njema na wanakuunga mkono sana katika kuijenga Tanzania tunayoitaka. Tunakutakia kila la heri kwa niaba ya Bunge. Mungu akubariki sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Serikali inawadai wakandarasi miradi, sio kama wakandarasi wanadai serikali. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, juzi Benjamin William Mkapa ulitoa agizo la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wafanye mpango kuweka solar system katika shule ya Mchanganyiko Uhuru. Agizo lako limetekelezwa Mheshimiwa Rais. Hili ni jiji na tumefanya kwa hela zetu wenyewe. Mstahiki Meya na mkurugenzi na madiwani wa jiji hili nawapongeza kwa namna tulivyoambia, tulipotoa agizo kazi imefanyika. Mkurugenzi na meya mpo? Upo meya? Kwa Mheshimiwa Rais, kazi agizo lilitoa limetekelezwa. Kama nilivyosema, vitu vidogo vidogo sio kila saa kwenda kulia kwa rais, vitu vingine tunavifanya wenyewe. Na sisi mwaka huu Mheshimiwa Rais tunategemea kukusanya bilioni 80 pesa za ndani, na sidhani kama tutashindwa kutengeneza uwanja wa nyasi bandia Benjamin William Mkapa. Meya upo? Sema kwa sauti, tutajenga tujengi? Mkurugenzi upo? Tunajenga tujengi? Mheshimiwa Rais amekusikia. Mheshimiwa Rais, uwanja utaujenga kwa hela zetu wenyewe, na uwanja huu utajengwa kwa nyasi za bandia, utawekwa taa, utakuza vipaji vya vijana wetu katika wilaya na katika mkoa mzima wa Dar es Salaam, watakaribisha kuja kuongeza vipaji vyao. Itapunguza uhalifu. Vijana hawa wakipata maeneo ya mazoezi wataacha uhuni katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, daraja hili ni zuri sana. Ukishazindua, kama ukipata fursa kwenda mwisho au kabla mwisho, kuna nyumba tatu hapa upande wa kushoto zina hali chafu sana, zinaharibu mandhari ya daraja ambalo linapendeza.
Asante baba.
Naomba wahusika mzitie rangi nyumba hizi.
Usitoe hizo.
Wewe unatakiwa uvuke huko, kama unaegemea basi ushavuka.
Na mimi kila nikiwa Dar es Salaam huwa nafanya mazoezi, naanza hapa mpaka Village Supermarket, kilomita kama 4.5 5. Kwa hiyo tunayaona uchafu umeanza kutupa kwenye daraja. Leo najua limesafishwa. Ni wasii wakazi wa Dar es Salaam, Watanzania wana asili ya usafi. Hebu turudishe heshima ya usafi wetu katika
Huyo mwenye nyumba zake sasa hivi.
Hamna, serikali itampelekea rangi.
vifaa vyetu. Daraja lisafishwe, vijana mwache kuchorachora mambo ajabu ajabu kwenye daraja.
Serikali tena ikalikandarasi.
Ulinzi kwenye daraja uwepo. Hili daraja kutoka kwenye kamati ya ulinzi kwa tunaomba ulinzi uwepo.
Kwani ila pale ramani ilikuwepo toka mwanzo.
Na nikaa na mwenyekiti wa mtaa hapa, Mheshimiwa Rais, walishazungumza na kontrakta hapa, wamekubali kujenga police post isipokuwa wapewe eneo.
Kumbe ndio serikali inaweza kumfanyia.
Ulinzi huu utalinda daraja hili la gharama kubwa sana, pamoja na miundombinu. Kuna tabia ya watu kuja kufungua fungua vyuma kwenda kuuza huko mitaani.
Asante baba, sema.
Kwa mimi nikuombe mkurugenzi na meya, hili wala sio la rais, hili sasa tayari ni lenu nyie. Msimamie ujenzi wa kituo hapa kushirikiana na huyu mwekezaji aliyekuja hapa.
Yaani wewe sio CCM damu? Wewe sio CCM?
Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya machache, mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri umefanya.
Tena ni kiongozi.
Mengi ambayo sisi tuna kero nayo tayari tushaanza kuyashughulikia.
Kwa mimi nimemkataa. Mimi nimesema sema sema.
Niwahakikishie tu wakazi wa Dar es Salaam kwa mradi huu wa BMDP namba 3 upo, mradi wa bonde la Msimbazi tayari mkandarasi
Unajua mimi ni mwandishi wa habari toka
Sawa, mimi kiongozi mkubwa sana na ni mzalendo wa Tanzania.
anatafutwa na mambo yanaanza kupendeza.
mimi inabidi fungamane na roho.
Dogo hilo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tumpigie makofi ya kutosha sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wetu wa Ilala. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kim San Ryo, Balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, mwakilishi mkuu wa Exim Bank ya Korea, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, waheshimiwa viongozi mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi ninapenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia kukutana hapa tukiwa na afya njema. Pili, napenda nitumie fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe ya kufungua rasmi daraja jipya la Selander, yaani Tanzanite, lenye urefu wa kilomita 1.030 na barabara ya unganisho yenye urefu wa kilomita 5.2. Mheshimiwa Rais, pamoja na shughuli zako nyingi ulizonazo za kitaifa na kimataifa, lakini umekubali kutenga muda kuja kujumuika nasi katika sherehe hii muhimu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla sijaukaribisha ili uongee na wananchi waliohudhuria sherehe hii na taifa zima kwa ujumla, kwani daraja limewekewa sehemu ya wanaotembea kwa miguu. Mheshimiwa Rais, manufaa haya kwa ujumla yatakuza na kuchochea uzalishaji katika sekta za uchumi na biashara. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mtendaji mkuu, mradi huu wa ujenzi wa daraja la Tanzanite na barabara unganishi umetekelezwa kwa fedha mkopo nafuu kutoka serikali ya Jamhuri ya Korea kwa jumla ya dola za Kimarekani inayoelekeza sehemu kubwa ya fedha mfuko wa barabara, yaani kiasi kisichopungua 90% kitumike kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Hatua hii imeongeza uwezo wa serikali mwaka 2000 unaendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Wizara itahakikisha kwamba miundombinu ya madaraja na barabara nchini inatunzwa ipasavyo ili endelee kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu kama ilivyokusudiwa. Aidha, tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya ujenzi nchini ili kuhakikisha kuwa kazi zinamalizika kwa muda uliopangwa na kwa ubora uliohitajika kimkataba. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita unayoongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo inatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kuwasiliana na washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga na kukarabati miundombinu imara na ya kisasa na hatimaye kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mwisho ninashukuru wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika ujenzi wa daraja hili. Pia ninashukuru sana wananchi kwa ushirikiano mkubwa waliompa mkandarasi na hatimaye kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa daraja la Tanzanite na barabara jumuishi. Aidha, nawapongeza mkandarasi, mhandisi msimamizi, wataalamu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na TANROADS kwa kazi kubwa walioifanya na kuwezesha ukamilikaji wa mradi huu. Jukumu lililoko mbele yetu sasa ni kulitunza daraja hili na barabara unganishi ili vidumu kwa muda mrefu na hatimaye kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninapenda sasa nichukue fursa hii kukukaribisha uzungumze na wananchi na hatimaye ufungue rasmi daraja la Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03 na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 5.2. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Makofi mengi sana ya kutosha kwa Waziri wa Muungano wa Tanzania kuzungumza na Watanzania. Naomba Tutulie, naomba tuketi, tuwe wasikivu, tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kukusikiliza na karibu sana.
Nakushukuru MC na wajumbe wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wakandarasi, contractors and consultants, viongozi wa taasisi za umma na sekta binafsi, viongozi wa dini ya utumishi. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jua ni kali kweli, tumechoka, lakini sio kwa sauti yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru, kazi itaendelea. Baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, naomba sasa nimshukuru pia Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa kunialika kujumuika nanyi katika hafla hii ya uzinduzi wa daraja jipya la Selander, daraja la Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 5.2 hapa jijini Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tarehe 20 Disemba mwaka 2018 hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka